Ni matumaini tu ya Wakenya kwamba mwaka 2023 utakuwa wenye fanaka, na hizo tu, hayo ni maoni kutoka kwa Wakenya kutoka kaunti ya Nairobi. Na sasa tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambako wakazi wa kaunti hiyo wanatarajia kuwa mwaka mpya wa 2023 utakuwa mwaka wa amani na ufanisi. Na jinsi anavyotuarifu Wycliffe Okech, wakazi hao waliomiminika katika kumbi za burudani na maabadi kukaribisha mwaka mpya walitabiri kuwa mwaka 2023 utakuwa mwaka bora kiuchumi ikilinganishwa na mwaka uliopita.
Kama ilivyo ada, tafrija za kuvuka mwaka zilisheheni kote nchini, huku wakazi wa jiji la Kisumu wakiamua kukaribisha mwaka mpya wakiwa kwenye maabadi. Maombi yao ni kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wa baraka, amani na ufanisi kuliko mwaka jana.
And wishes for 2023, of blessings of God for New Year to go to each and every person in this country. And I'm praying for peace to prevail in our land. We want peace. Without peace, we can't achieve what we are supposed to achieve. So I want all my clergy friends all over Kenya, men of God, to pray for peace in our country.
Kwingineko, wananchi katika eneo hilo walitumia mazingira yaliyowekwa na wasimamizi wa jiji la Kisumu kukaribisha mwaka mpya wa 2023 kwa vifijo na nderemo. Aidha, wanatumaini kuwa mwaka huu utakuwa bora, wakimshukuru Mola kwa kuwapa fursa ya kuvuka ili kujionea maisha yatakavyokuwa.
I'm very happy for having crossed the year 2022. Saizi tuko 2023. Tuko na furaha sana kama wananchi. We are just hoping that 2023 is going to be a good year for us. 2022 has been somehow tough to some extent, but we have managed it. So I don't think if there is anything that will be so more difficult for us to go through in 2023.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu, kwa maana kuna wale ambao walikuwa wametarajia kufika mwaka huu na hawajaweza kufika, na natumai mwaka huu tutaweza kushirikiana pamoja na mambo yale tutakayoandamana nayo kila wakati. Nashukuru na natakia kila laheri.
Mimi naombea tu watu wasipigane, sababu hii 2022 kumekuwa na changamoto sana, watu wamekuwa wakipigana, kunyang'anyana vitu na venye uchumi ni mbaya. Sasa naomba tu kila mtu afanye kazi yake, hustle kivyake, na Mungu atamzidishia zaidi.
Tafrija za jana ni sehemu ya maandalizi yaliyowekwa na wasimamizi wa jiji la Kisumu ambayo yalihusisha michezo ya watoto katika uwanja wa kihistoria wa maonyesho wa Jaramogi Oginga Odinga. Wycliffe Okech, Darubini Wikendi.